Your Excellency, sisi watu wa Kwale unajua tunakuita Mbodze Mbodze, na Mbodze Mbodze ni shujaa ambaye aliweza kupigania uhuru na akaleta uhuru na akasimamia jamii hii. Prime Cabinet Secretary Mzee Bilashaka na speaker wetu wa National Assembly Mzee, namwangalia simuoni jina la Mzee Bilashaka, Senate Speaker wa National Assembly, na mzee namjua Mwamgunga, Prime Cabinet Secretary wetu. Letu hapa ni furaha, Mheshimiwa Rais, na wakati hakuna na tutakuwa wafupi, lakini ningetaka kutoa shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini tunajua kwamba Mwenyezi Mungu hafanyi mambo ili kupitia kwa wanadamu. Rais, wakati ukiwa makamu wa rais, ni ofisi yako ambayo iliweza kutupatia barua sisi watu wa Matuga tukaweza kuwa na kile kituo cha TVET kinaendelea kuisha, na hivi karibuni najua utatenga muda wa kuja kifungua. Pili, ningetaka pia nitaje kwamba katika kaunti nzima ya Kwale, katika matokeo ya Form 4 ambayo yamepatikana, tulipata A1 kutoka Matuga Girls. Hawa ni dada zetu walituenua katika kaunti nzima. Wenzetu huzungumzia A40 mia ngapi, lakini kaunti yetu ilipata A1 na ni Matuga Girls. Na kuomba kwa heshima rais wetu uweze kukumbuka shule zetu hizi mbili za National School, Matuga Girls na Kwale High Schools, kwa sababu ndio zina uwezo wa kuimarisha kielimu vijana wetu. Nashukuru mambo ya barabara kama ilivyotajwa, lakini pia tusisahau ile ambayo inaenda Tiribe na hii ambayo ina sub counties tatu kutoka Mwabungo ambayo ni Msambweni sub county, alafu inaingia Shimba Hills ni Matuga, na itokea kule Mrima ambayo ni Lungalunga. Asante, Mwenyezi Mungu atubariki na tuko.